Basi nitamkaribisha mtumishi wa Mungu, atajitambulisha, yuko na timu yake pia.
Alafu mwambie na mtumishi Ben aliyetoka Arusha anakusalimia. Mpe na mkono. Sasa na wewe msalimie sasa. Jirani yako msalimie. Hiyo hapo kwa zamu yako. Naomba nimshukuru Yesu. Bwana Yesu, ninakupigia magoti. Ninasujudu mpaka ardhi kwamba sikustahili mimi kufika hapa. Lakini Yesu umenipendelea niingie kwenye hema lako na mahali pa kukuabudia. Ninakushukuru kwa ajili ya siku iliyoandikwa mbinguni kwamba nitakanyaga hapa. Kwenye ratiba zangu sikujua, lakini mbingu iliandika kwamba siku ya leo nitakuwa hapa. Ninakushukuru kwa ajili Yesu ya watoto wako wa mahali hapa, Reverend Ndeo na timu nzima iliyoko mahali hapa ya kumtumikia Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya timu iliyotoka Arusha pale Jerusalem mpaka tukafika. Ninakushukuru kwa kupata nafasi ya upendeleo jioni ya leo. Ninakushukuru kwa kunipa neema ya kuwepo pia. Jehova, ninaomba upokee sifa na utukufu. Iwe ya tupo pia kwenye mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. So unaweza ukasema amina. Kwa sababu naomba nifundishe somo la Biblia kwanza leo. Amina. Kidogo. Ni kweli nikiri mbele za Yesu kwamba Yesu ameniweka bize. Hilo ni kiri. Amina. Naomba nifundishe kitu kinaitwa utumishi na watumishi. Utumishi na nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama mtaniruhusu niombe maiki sasa, niwape hawa wakazi waliokuja na mimi leo wasome some kidogo. Amina. Jamani, kule tumeacha watu wengine wanafanya kazi ya Yesu. Lakini upendo wa Yesu umetuleta hapa kwenu, maana Yesu anawapenda sana. Hebu mwambie mwenzako, unajua unafanana na Yesu mpaka unapitiliza. Hebu angalie. Kama hajakwambia hapendi ufanana na Yesu. Soma Wakorintho wa kwanza mlango wa 4. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4.
Jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Wakorintho wa kwanza mstari wa sura ya 4 mstari wa kwanza.
Mpaka wa pili.
Mtu na atuhesabu hivi
Mtu yeyote akikuona wewe na akuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kwamba wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo,
na mawakili wa siri za Mungu.
alafu pia wewe ni wakili, lakini uwakili wako ni kutunza siri za Bwana Yesu.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili
Kinachohitajika sana mtu anapokuwa wakili wa Yesu,
ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
onekana yako tu uonekane kuwa mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha watumishi na utu. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri fupi ya utumishi au mtumishi. Mimi niseme kwa tafsiri yangu, utumishi ni matendo. Utumishi ni kutumia juu. Yaani unapokuwa na utumishi, utumishi sio maneno, ni matendo. Naomba nichukue hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi ni nini? Ni matendo. Lakini mtumishi ni mtu ambaye ana taaluma au elimu au maarifa ya kitu husika ambacho kinasababisha anaitwa mtumishi. Ni taaluma ile au karama basi au kipawa, si ndio? Ndicho sasa kikikaa ndani yake hicho kitu, anakuwa mtaalamu au mtumishi wa fani husika. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa mtumishi Ben kwa sababu niliitwa kwa huduma za kuombea watu tu. Umenielewa? Mimi nimeitwa nikianza kuombea watu basi. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mtumishi, unapokuwa ni mtumishi hata kama ni wa serikali, watumishi wa Wizara ya Afya wamesoma mambo ya afya, Watumishi wa Wizara ya Elimu wamesoma mambo ya elimu. Watumishi wa mambo ya ndani wamesoma mambo ya ndani, mambo ya jeshi. Watumishi, kila idara utumishi wao unajulikana kulingana na fani husika. Sasa huku kwa Yesu, mtu akitaka kuwa mtumishi wa Yesu, ndipo mtu uhesabiwe, sio wewe unajitambua, alafu walioko nje wana la kwao. Kuna la kwako, kuna la kwao. Yesu asifiwe. Sikiliza, nina vyeti lakini hakuna mtu anajua mimi nimesomea nini hapa, hata mkiniangalia. Lakini kwenye utumishi wa Yesu, mahesabu yako kwa watu wanakuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mtumishi Bena anakusalimia. Jamani, huku kwenu kuzuri mnatumia feni masaa yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kwenye utumishi wa Yesu nikueleze leo hii, watu wana mahesabu juu yako. Mpaka unavyotembea, mahali umeingia, mahali umetoka. Yesu asifiwe. Mchungaji, gari yangu nikipake kokote inajulikana. Jana wakati nakata tiketi, mimi nimetokea Munio Petrol Station, watu wa mabasi kutoka Morogoro wananipigia, wanasema mtumishi wenu tunakuona huko mbele yetu. Nikamwambia basi napaka hapa kwa Lois. Kwa nini? Wana mahesabu juu yangu, naonekanaje? Unanielewa? Na sijui wametoka Morogoro, ni kwamba nawaombeaga. Kwa hiyo cha kwanza ni kujitambua. Lakini cha pili, kuna watu wanakuonaje? Wanakuhesabuje pale unakoishi, unakofanya kazi, hapa kanisani unaonekanaje? Yesu asifiwe. Nasema mtu na atuhesabu hivi kwamba tu mawakili. Namba mbili, lazima uwe wakili. Wakili ni mtu anayesimama kwa niaba ya. Waingereza wanasema we might tusumie simple voice for the voiceless. He can speak on your behalf. Anaweza kuongea badala yako. Si ndicho jamani, si kuna wana kusimama kule mahakamani. Sasa wakili wa Yesu ni tofauti na wa dunia. Wa dunia tunaweza tukapatana. Bwana hebu unani kidogo, alafu mashati ya mikono mirefu, alafu si ndio? Asikiae na aelewe tumemaliza yani. Bwana Yesu atusaidie. Na hapo siendi zaidi ya hapo. Lakini huku kwa Yesu ni hivi. Msumeno ukikata mbele unakata na wapi? Hivi mnanielewa? Sasa nikwambie kwa taarifa yako, kila uliyekuja kwa Yesu ni mtumishi wa Yesu. Na lazima sasa ujue utumishi wako uko wapi. Kuna amina ya mtu mmoja aliyeniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomtesa huyu ndugu, huyu baba hapa, mpaka anatoka Arusha huko, aliyeye akuja huku, anafundisha serikalini, lakini anafanya nini? Ni utumishi ulioko ndani yake. Haitulii hiyo kitu. Inataka ionekane ili watu wamhesabu. Unajua watu waseme, huyu jamaa ni mchungaji, huyu anafundisha. Sasa hiyo uko darasani labda umepangiwa la kwanza siku hiyo. Sema be. Wanasema sema be. Na wao hawasemi be, wanakuambia sema be na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaangalia unasema mchungaji tumekosea. Unasema hivi mnanijua na mimi ni mchungaji? Hao watu wamejua. Wanakujua kwa ajili ya utumishi ulioko. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mtu na tuhesabu hivi. Tumepewa watu wa dunia kutoa mahesabu yetu. Kama hujajua, umepewa, kuna watu, na unisikilize, mahesabu hayo wanayotoa yanaweza yakaruhusu watu waje kwa Yesu au wasije. Kwa sababu ishi yako, tembe yako, kauli yako, uaminifu wako, maisha yako ya rohoni ya mtu aliyeokoka yanapokuwa tofauti, mahesabu ni tofauti, hakuna mtu anakuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Yesu ameamua jioni nifundishe? Hata mimi sijui, nikiwa kwenye gari nilimuuliza, nikifika mapema mchungaji ameniambia nitasimama. Nikaseme nini? Na mimi nina somo la kuanzia kesho kuendelea. Ambia waambie utumishi. Na mtumishi na watumishi na nini? Mwambie mwenzako ni mtumishi wa Yesu. Ukisikia tunasema mtumishi wa Yesu, Wakristo hatuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Alipokuja mwanzo alisema niko ambaye niko. Akaambia Musa, Musa anambia Sasa kule Misri kuna miungu mingi, asema niko ambaye niko, kakataa kutaja jina. Baadaye akajiita mwana ambaye ndiye mkombozi. Akaamua akaitwa akasema ni Yesu. Mwisho akakuachia Roho Mtakatifu. Mwenye Roho Mtakatifu mmoja aseme amen. Roho Mtakatifu ni Yesu anaishi ndani yako. Amina. Jamani, mliokuja kutupokea jipangeni, Yesu anawatendea jambo kubwa. Yesu awabariki sana. Amina. Jamani, tukitoka hapa Yesu anafanya mambo. Amina. Yesu ameamua. Sijawahi kutoka. Nimealikwa mpaka nje ya nchi. Nikimuuliza Yesu anaambia hapa. Lakini leo amenipa neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tu kidogo. Kwa hiyo mtu na atuhesabu hivi kwamba tu mawakili, na ile kuwa wakili kinachoangaliwa ni uaminifu. Uaminifu kwenye maisha yako binafsi na uaminifu kwa watu wengine. Yeah? Uaminifu wa kuwahi mpaka hapa. Ukisema saa 3 kamili unakuja nusu na tatu na nusu, wewe sio mtumishi mwaminifu. Tena tukienda kwenye Wagalatia tutakuta inasema una haki. Jamani pale 3 ye. Wagalatia 3 ye. Inasema yenye Wagalatia msio na akili, mnana aliyowaloga. Tulianza kwa roho saa 3 kamili, wewe unakuja saa 3 na nusu. Tayari. Umeshaingia mwilini. Kwa hiyo utumishi ni uaminifu. Uaminifu kwenye nafasi yoyote Yesu alikupa, kama ni ya kufuta vitu kwa muda. Utumishi unapimwa pia kwa muda na Yesu. Kwenye Mathayo 24 mstari wa 45 soma.
Tasoma Mathayo mlango wa 24 mstari ni ule wa 45.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Maneno ya Yesu yanasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi mtumwa mwaminifu au mtumishi mwaminifu?
mwenye akili
Kwanza ana akili, sio kichwa amebeba tu. Ana akili huko kichwani.
ambaye bwana wake
Ambaye mkuu wake au bosi wake alafu amempa kazi,
alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
alafu kazi yake huyo mtumishi ni kuwapa watu posho kwa wakati. Sema wakati. Unaweza ukatikisa mtu mmoja ukamwambia nenda kwa wakati, tikisa mtu mmoja, tikisa mtu mmoja mpaka nitoke hapo. Na Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni nani aliye mtumishi mwaminifu? Nafundisha watumishi na utumishi. Angalia neno uaminifu limerudi tena. Lakini Samueli nakuja tena ana akili. Kuwa mtumishi tu sio utumishi, na akili lazima uwe nayo. Lazima uwe na akili za kuzaliwa, na Yesu akikupa kaongeze na shule. Hivi mnanielewa? Ninachomshukuru Yesu, kule chuo kikuu tumefundishwa kitu kinaitwa adult education. Huku mtaani tunaita mgumbaro. Si ndio? Maana yake tunavyokaa hivi tu. Hii ni adult education, mgumbaro. Najifunza unavyoishi na mimi naenda kuishi. Hivi unanielewa? Unakuta ukichoma chips na mimi nacheki nasema nitachomea kona ile. Hiyo tayari niko chuo kikuu najifunza mkumbaro. Hiyo adult education haijifunzi kule, tunajifunza huku uraiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nani aliye mtumwa mwaminifu ambaye Yesu amempa kazi na anaifanya kwa wakati? Wakati Biblia inasema enendeni kwa kukomboa wakati. Ukitaka Yesu atembee na wewe kwenye utumishi wako, tembea kwa Mchungaji, naanza saa 10 ya siku hizi. Saa 10:03 nimepakia kila kitu kwenye gari yangu kwenye buti. Huyo naenda sini hatua 10 tu pale. Lakini ukikuta nafungua geti nafikiri utafikiri nimetokea kule Meru juu. Mimi nimetoka tu hapo navuka lami hapo naenda hapo hekaluni. Mpakia maspika kila kitu. Saa 11 kasoro nimelianzisha. Kila Ijumaa na Jumatatu. Unafika watu washatoka mjini Arusha, watu wanakusubiri. Kuna siku nimeanza na watu 101 wanasubiri huduma. Uaminifu. Sio kwamba hakuna watumishi wengine, lakini swala la muda lina mata kuliko ukitaka kitu chochote. Tuchukue hivi, afanya biashara mko hapa, kafungue biashara saa 4, wengine wamefungua saa 2. Uone utalalamika, lakini shida iko kwako, wewe ndio uende na muda. Swala la muda lina mata kuliko.
Sasa hapa Dar es Salaam kama unafanya biashara ya chakula, ukichelewa ngogwe zinatakiwa asubuhi kwa ajili ya supu, kuna watu hawajalala. Ili wanywe saa 12 wameshakunywa wakalale ili warudi. Wewe unafungua saa 5, saa 4. Wewe sio mtumishi mwaminifu wala hata uko na akili. Akili umeacha nyumbani, umekuja na kichwa. Beba kichwa haina kitu yoyote, unasema kichwa changu hiki hakina kitu chochote, na mimi nitateseka Dar es Salaam hapa mpaka siku ya mwisho, maana situmia akili, natumia kichwa. Wewe lazima iwepo akili. Sema amina. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kwenye utumishi huu Yesu hajakupa kichwa ya kufuga nywele, akili. Biblia inasema tumia akili ipasavyo. Tunaelewana watumishi wa Yesu? Hapo ndipo tutaweza kuvuka. Otherwise hakuna mtu yote atakayekuja kwa Yesu, maana akiangalia huko kwa Yesu haoni kinachoendelea. Hivi mnatuelewa? Chukua hivi. Imani namba 1, kuamini bila kuona. Imani namba 2, kuamini kwa kupapasa. Hii ni keyboard kweli? Ni keyboard. Na hii ni speaker. Speaker au ni begi? Sio begi kweli? Ngoja, hii ni begi. Hiyo ni imani namba 2. Nilikuwa nafundisha imani. Mwambie mwenzako ameshafundisha imani. Bwana Yesu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, wale wasioamini wanatakiwa waone kwako waamini. Wanatakiwa waone matendo makuu ya Yesu kwako ili waje kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Wacha. Kwa hiyo utumishi wako, uaminifu, uwakili wa siri za Yesu. Wakili, jamani, nyie kwa nyie, mtu akiwa na kitu anateswa, ukishamsaidia usiende kusema. Usiende kufanya nini? Kusema. Ukipewa ujumbe wa mtu na Yesu, usimwambie mtu mwingine, mwambie yeye. Na ukimaliza usimfuatilie. Lakini kama ni wa kwako wewe ndio unampa, utamfuatilia. Mimi nikikupa ujumbe, maisha hutaniona tena. Maana nitakwambia wa Yesu, sina wa Yesu, tunapiga stories zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu ni kutunza siri. Tukikubaliana tunafunga, tunakuwa kitu hiki. Korintho wa kwanza mlango. Umepata? Korintho wa kwanza 12:28. Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Sema na amina basi watumishi.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Hapa kwenu kuna watu Bwana Yesu amewaweka.
Wa kwanza mitume,
Wewe ni mtume. Endelea.
wa pili manabii,
Wengine ni manabii hapa.
wa tatu waalimu,
Kuna walimu hapa.
kisha miujiza,
Kuna watu wa karama za miujiza.
kisha karama za kuponya wagonjwa
Wengine wana karama za kuponya wagonjwa.
na masaidiano
Wapo wengine wa kusaidia kazi ya Yesu.
na maongozi na aina za lugha.
Na wengine ni viongozi. Na wengine wanatafsiri lugha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Kama uko kanisani, kati ya yaliyotajwa hapo kuna ya kwako mawili, matatu au moja, au yote, kwa uaminifu ulionao. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sasa usikilize. Hayo yaliyotajwa hapo ni lazima yaonekane yakitenda kazi kwa muda, kwa uaminifu. Na kwa kumwangalia Yesu, sio mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie. Lazima wawepo watu kanisani, mtu akinena kwa lugha waweze kutoa fasiri, hata kama hujapewa, lakini uweze kuelewa. Ngoja nikwambie, hizi roho zimechanganyana sana sasa hivi. Tunaishi kipindi kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi mtumishi, kuna watu walikuja tukaomba nao. Naomba ni watumishi kwenye kanisa fulani tu. Mmoja akaanguka. Lakini alipoanguka akanena. Sasa kuanguka kuna mapepo, kuna na upako. Na kuna kukosa nguvu pia. Si ndio? Akaanza kunena. Marabari hapa sheka, mangusha niketi, mangusha niketi. Tayari. Wewe watu mnaotokea kaskazini kuna kitu mmesikia. Nikajua hapana. Huyo ametuchanganyia habari.
Mangusha ni Mmeru. Bwana atusaidie sana. Nikamaliza nikamwambia hebu ndugu simama, nikamwambia mimi nakuwaga msiri sana. Nikamwambia usipoangalia unapigwa hela. Na kwa sababu hutaki kunyenyekea Yesu akusaidie, ni kwamba unaficha kwa vile umeanguka, afu unatudanganya umenena kwa lugha, hujanena kwa lugha. Umesikia? Lugha. Wengine katika kanisa mmepewa muwe wafasiri wa lugha. Mtu anaweza akaja akanena vitu ambavyo havipo. You have to be very careful. Lazima wengine wawe na roho ya kinabii. Yesu atuambie nini kiko mbele. Unabii, kuwa nabii sio kujiita. Unabii ni matunda ya Yesu yanayoonekana ndani yako. Basi ndicho kitu tunachofahamu mpaka hapo. Lazima wawepo walimu wa kutufundishia watu wanaookoka, wa kutufundisha semina. Lazima wawepo wachungaji, lazima wawepo viongozi. Sasa unisikilize, huo utumishi wako uliweko usipoonekana, manake lazima ukatafute baba yako. Kama baba yako ni Yesu, lazima hivyo vitu vionekane. Visipoonekana una shida mahali. Mpaka masaidiano haionekani, kuna shida. Lazima wawepo watu. Nimefurahia praise ya hapa sana. Lazima, lakini Yesu awabariki. Kweli mmeenda mbali. Yesu awabariki. Pokeeni basi hizo baraka katika jina la Yesu. Hospitali. Zamani nilikuwa nikienda hospitali kutokea kijijini kwetu. Kila ninayemkuta amevaa koti jeupe, namwambia daktari, shikamoo, ninaumwa. Kumbe hata wafagizi wanavaa makoti meupe. Hata upige hata kofi moja kwa ajili yangu kuingia mshamba. Wacha nikwambie na wewe nisikilize. Tunapokuja huku kwa Yesu hatuna huduma inayofanana. Kama hospitali kuna watu wa kufagia wana makoti meupe. Wa kuchoma takataka wana makoti meupe. Wa mochwari ana koti jeupe. Wa vidonda ana koti jeupe. Wa sindano ana koti jeupe. Wa kufanyia watu operation ana koti jeupe. Wote wanatenda kazi kwenye shamba hili, lakini kila mtu ana kitu chake. Na huku kuna mtume ana koti jeupe lenye nembo ya Yesu. Kuna mwalimu ana koti jeupe. Kuna mtume, kuna nabii, kuna nani, kuna nani. Wote, lakini pamoja na kwamba tuko hapo wote, lakini kila mtu ana kitu chake. Sijui mmenielewa kidogo. Nafundisha watumishi na utumishi. Haya mambo yakikosekana huku kanisani, tutaangamizana. Maana yule mwenye nacho atavurugwa. Mwenye nacho atafanya nini? Atavurugwa na kuambia. Hakuna kazi yenye vita kama kazi ya Yesu, kwa sababu inahusika na maisha ya watu duniani mpaka milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uchuchumilie taji pamoja na kuombea mambo yako unaombea, lakini hebu muulize Yesu, umeweka nini ndani yako Baba? Biblia inasema kushuhudia ni roho ya unabii. Ukishuhudia watu habari za kwa Yesu ukawaleta, roho ya kinabii inajengeka. Iko kwenye Ufunuo. Umenielewa? Nisihangaike kutafuta huko. Lakini kuna mtu anakumbuka iliko katibu? Iko kwenye Ufunuo. Nikifungua nitaipata. Ili nikuonyeshe hiyo hata ikiwa ya mwisho. Hata ikiwa ya nini? Acha. Hii hapa 19:10. 19:10 Ufunuo.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Ndiyo, nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia hivi, angalia, usifanye hivyo.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Msujudie Bwana Yesu. Ushuhuda wa Yesu. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ameombea watu wamefunguka, tuchukue tu hivyo. Chukue. Wamefunguka, wamekaa vizuri. Watu wakaona kwa kweli nilikuja na kidonda kikubwa nimepona. Halafu akaanguka, akamwambia wewe unakosea. Unafanya nini? Unakosea. Mimi ni mmoja wapo wa ninyi tu wenye shamba la Yesu. Sawa? Lakini twende ukamshuhudie muumba mbingu na nchi, Bwana Yesu Kristo ambaye ametuumba mbingu na nchi, ana majina ambayo hayahesabiki.
Kwa sababu nisikilize, ukimaliza nenda kashuhudie, maana unaposhuhudia roho ya kinabii inatibuka ndani yako. Roho ya kinabii itibuke ndani yenu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu. Unaposhuhudia ni utumishi. Siku moja mama mmoja aliumwa moyo sana, kwa akaandikiwa kwenda India, akamaliza process zote, lakini akawa yani ameanza hata kuzimia, wao wanampepea. Siku moja wakapita katika soko letu la Tengeru, wakamkuta mama mmoja anauza. Wakamwambia tunafanya haraka twende nyumbani, maana tuna safari ya India wiki inayokuja. Mke wa fulani anaumwa sana. Akamwambia anaumwa? Eh. Akamwambia nawaagiza, nendeni kule maji ya chai, sehemu inaitwa Tindigani. Mimi hapo ndipo niliponea. Akamuuliza mama ustaz, ulienda huko? Akamwambia nakushuhudia matendo ya Yesu aliyeniponya. Upande huo wa kwetu ilikuwa imeshindikana. Mpelekeni huyu ndugu yenu. Anasema tumeshaambiwa twende India. Akamwambia mna hela ya kuchezea, nendeni Tindigani. Ana imani pamoja na nimka ustaz, ana imani kuliko roho ya unabii. Anatabiri kwamba ukienda unapokea. Sikiliza, na ukimaliza kupokea na yeye huko anapokea. Hivi umenielewa? Hebu mgonge mwenzako na ngumi ya kushoto. Mgonge kidogo na ngumi ya kushoto, mwambie azee, alafu tuko kwa Yesu hapa. Mwambie tuko kwa Yesu. Mgonge kidogo. Usimuumize wewe. Kwa hiyo walipokuja kuna ua mkubwa kama hapo. Wakakuta watu wamejaa, wakawa wanatafuta mtumishi anayeombea watu. Wakanitafuta hawanioni, maana wanatafuta pande la mtu mwenye kitambi kikubwa kama spika ya kwenu. Kumbe ni mtu mwembamba, lakini Yesu anaishi ndani yake. Wakasema ni yupi? Wale watumishi wakamwambia, ngoja mtumishi anaombea mtu, maana unioni si niko kwa pale ndani. Ndani yangu nikashuhudiwa, nikatoka nikasema, hao watu mnamtafuta mchungaji mwenye kitambi yuko wapi? Alafu wakamwambia, ni wewe ulisema. Wakaanzana wao. Wewe nikatoka na wembamba wangu. Watu mliosema mnatafuta mtumishi mwenye kitambi yuko wapi? Alafu akasema ni wewe umesema, ni wako Mungu. Anasema wewe ndio umesema. Wanaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Mwambie msigombane, kuna shida gani? Anasema anaenda India. Kufanya nini? Ana shida ya moyo, tusamee baba, kweli tulikuwa tunatafuta mtu mwenye kitambi. Anasema tuachane kwanza nayo, mleteni. Piga. Tukamwita Yesu, Yesu akashuka kama radi. Akapiga kwenye moyo, akasambaratisha, akamaliza kila kitu. Kila mtu atamani kuwa na kitu kwa Yesu. Usikubali tu tukakalia hivi viti, tukubali pia Yesu atukalie. Jamani, kuna amina? Si naweza nikashukuru Yesu kwa leo tukaacha hapo. Kweli. Bwana Yesu, ninakushukuru. Wakati niko kwenye gari ukawa nisemesha, kaniambia kawaambia watoto wangu kuhusu utumishi wao. Na mimi nimewaambia kwamba ni watumishi wako. Lakini ili mtu awe mtumishi, baadhi ya mambo niliyoyataja na mengine mengi ambayo sikuweza kuyasema wanatakiwa kuwa nayo. Nalibariki jina lako Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya kila aliyesikia. Mtumishi wake ukaonekane sasa, na Yesu ukapo.